Maombi. Akina mama hawa wa Huruma wakimshukuru Maulana kwa kudra zake kwa mwenzao. Kwenye eneo la tukio, maafisa kutoka mashirika tofauti wamuondoa mama huyu. Takriban saa 5 asubuhi, mama huyu alimwarifu afisa mmoja wa KDF kuwa yu chini ya vifusi na wahusika wa tahadhari wasimdunge macho. Ndiposa juhudi za kumwokoa zikaanza, huku maafisa wa KDF wakiongoza harakati za kuondoa vifusi vilivyomfunika kwa mashine ndogo, kubwa na hata mikono.
As you know, we are using different strategies to remove the lady. We are just about to do it, but we want to allow to request you, you'll move at a distance up there so that we can remove these debris, bring them this side to create more room.
Saa 9 hivi mama huyu aliondolewa. Hata hivyo, alikuwa amepata huduma ya kwanza kutoka kwa madaktari wakiongozwa na Bernard Muya ambaye pia ni waziri wa afya wa kaunti ya Nairobi.
And within 5 minutes of giving the IV fluids together with drugs and oxygen, she was stable. And the operation, which took so long to remove her, to retrieve her from where she was, by that time she was so stable.
Watu wengine watatu waliokolewa Alhamisi hii jioni kutoka kwenye vifusi vya jumba hilo.
Imani ya mja ajuaye ni Maulana muumba wake. Kwa muda wa siku 6 mama huyo alikuwa chini ya vifusi asijue kwamba ataibuka alimfu au hai. Lakini wasemavyo wahenga, Mungu si athumani.
Kabla ya kunusuriwa kwa mama huyu, miili mingine mitatu ilipatikana. Idadi waliofariki sasa ni 36, nao manusura ni 139. Wasiojulikana waliko ni takriban watu 70. Nao wakazi wa majengo yaliyo karibu na jengo hilo waliamriwa kuondoka hapa kabla ya mwisho wa siku ya Alhamisi. Alex Kiarie, QTV.